Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Kajala kuonekana yupo na Paula kwa Juma Lokole. Na Juma Lokole anawachukua, anaona anawapeleka out au wanaenda out kula bata za hapa na pale na nini.
Okay.
So video nadhani tunaiona hapo, na Juma Lokole anasema kwamba sisi ni familia na mimi ni Juma Lokole Masanja.
Ni familia. Masanja.
Sasa watu bwana, wanavyoonekana ni kwamba wamechukizwa na kitendo cha Kajala kuonekana kwa sasa hivi yupo WCB.
Yupo na Juma Lokole.
Kwa sababu Juma Lokole ni WCB. Kwa maana yake Kajala kuonekana yuko kule, maana yake Kajala yupo
Yuko WCB, yuko Safini. Kwa kajipeleka kule. Kwa watu kinachouma ni kwamba hao ni mashabiki wa Harmonize, unajua. Ambao wanaumia wote ni wale watu ambao walikuwa wanapenda ile kapo ya Harmonize, kama kweli wameachana. Ni wale watu ambao walikuwa wanapenda ile kapo ya Harmonize na nani? Na Kajala.
Ndio.
Sasa tena kuja kumuona Kajala hayupo tena Harmonize, alafu tena unamuona na Juma Lokole. Alafu ambao ni WCB, alafu WCB hao hawapendi na timu Harmonize.
Lakini vile vile WCB hao walimharibu mtoto wao, mtoto wa Kajala.
Na ambao ni Paula. Paula alikuwa next level. Yeye hakuwa WCB. Alikuwa upande mwingine kabisa wa lebo. Yaani itabidi tumpunguze huko kwenye WCB. Tumeweke kwenye next level music ya Rayvanny, Vanny Boy, mtu mbadi, mtu mbaya.
Huyu hapa anasema kwamba kwende tu, mama na mtoto wote wana tabia za kipuuzi na safari hii watachukuliwa mpaka connection zitasambaa. Anasema kwamba najuta kumtetea kipindi kile mwanae ametoka na Rayvanny Vanny Boy, kumbe mtoto mwenyewe amekubuu mtoto mleavo ndivyo akuavyo bwana, najuta mimi. Kwa hiyo hapa
Alisimama kumtetea. Alisimama kumtetea, leo yeye anajuta. La watu wana makasiriko. Mtu anachukia tu yani, ana hasira zote yani, hapa hataki kuelezewa kitu chochote. Haya bana, poleni sana.
Huyu hapa anasema kwamba lakini Kajala katuaibisha sana wanawake wenye mawowowo makubwa, maana tunatukanagwa sana kwamba akili zetu ziko kwenye mawowowo yetu. Ni aibu kwa kweli. Single mother mwenye wowowo kwamba ametuaibisha masingo mother wenye mawowowo yetu makubwa.
Da.
Ila huyo bwana, wasikia kaka kamsema nini nini nini? Yaani,
Akili zako ziko hatari sana.
kwa sasa kwamba hapo Juma ndo alikuwa anaoneshwa ile video ya naniliu ya tembo.
Video tena ya tembo.
Ya, eti video ya naniliu ya tembo.
Ndio yaje tena.
Video ya naniliu ya tembo.
Ya tembo.
Kwa sababu kwamba Kajala mimi bwana nimetokea kumchukia ghafla pamoja na mtoto wake, wamenikera sana. Hawa ni jamani, ni timu Harmonize. Kwa hiyo msishangae hizi comment.
Timu Harmonize wanaumia. Yaani ni bora watu wangemuona Kajala ipo hata kwa Alikiba, sio Usafini, ambako Usafini kule ndiko wanakodai Harmonize, timu Harmonize hawawapendi. Alafu tena leo wanamuona mke wake au mpenzi wake huko kule. Mbona Sala hawamwandami? Mbona kina Juma alikuwa anampost sana Sala, kina Baba Levo, mbona nyewe hawamwandami andami?
Sala sio Mtanzania.
Kwa Kiswahili kwa sababu yai sana hata Kiswahili hajui, alafu hata unaandika ukiandika Kiswahili unajisumbua.
Yeye hata kama mtukane yeye. Sasa unajitukana mwenyewe.
Kweli.
Kwa sababu kwamba sema kaka Paula bwana kanaonekana kana kisabengo sana. Huyu hapa anasema kwamba mtu na mama yake wote hawajatulia. Kwa sababu kwamba anajitia aibu tu na mwanae huyu mama. Kwa sababu kwamba nimeanza kumuelewa hichi baba anachokimaanisha tangu leo anaposema Harmonize ana vita kubwa kutoka WCB. Du jamani, mbona mambo kama haya yanaumiza sana. Okay, kwamba eti baba anavyolaumu kwamba
Kwamba mtu mmoja mnamshambulia watu 100.
manake wanatumatuma watu kuja kuharibu mapenzi yake.
Waje kuharibu mapenzi. Kwa maana yake anasema kama wanajipigisha simu, wakimwona Harmonize yupo kwenye mahusiano mapya wanaanza kupigisha simu ili kuharibu mahusiano yake, si ni huenda kweli wanakuwa wanafanya hivyo.
Na kweli kwa wamefanikiwa.
Kwa maana yake wanakuwa hata wanamfuatilia kila anapopitia Harmonize, kama ni kuwa na mwanamke mwingine wanachukua hata picha wanamtumia Kajala, angalia alichokifanya, angalia hiki na hiki. Mwisho wa siku waachane. Ili wafurahi. Huenda, lakini sisi hatutaki kuwa mashahidi wa hivyo.
Umeanza kwamba da kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Dunia mwanamke Asiyejitambua maisha yote. Ukitazama kiki kipaji chake cha uso unamuona kwamba kipaji chake cha uso unamuona kabisa ni mwehu. Anasema mimi hata sijamuelewa. Anasema kwamba da, ukistaajabu ya Musa utaiona Firauni. Mwanamke asiyejitambua maisha yote, ukitazama kipaji chake cha uso unamuona kabisa ni mwehu. Kwa sababu kwamba kwani huyu dada huwa anasali kweli? Kwa sababu kwamba malipo ni hapa hapa tu duniani. Kwa sababu kwamba Kajala anaboa kweli kweli. Hivi kwani Juma Lokole kuwa karibu na mtu manake inaonekana ni kampuni nzima ya WCB.
Ya WCB, kwani yani wote kwa sababu
Baba Levo akiwa karibu na mtu ni kampuni nzima ya
kampuni nzima ya WCB, yule mfanyakazi wa WCB.
Nali labda Rayvanny akiwa karibu na mtu ni WCB.
Lakini Queen Darleen nisha kumsikia akisema kwamba hivi, yani Juma Lokole anaweza kawa anamuongea mtu mpaka ukahisi kama vile yani watu wanatafasiri kama umemtuma, yani kafanya hiki na hiki na hiki. Kwa mfano alikuwa anatoa mfano kwa Sabla kwamba Sabla anavyo Juma Lokole anavyoandikaga vitu vingine kuhusiana na Sabla mpaka watu wanisigi mimi nifanyeje? Nimemtuma mimi, lakini hamna, yeye mwenyewe ndo kajituma, yani ndo anajilipa kila kona. Hata yeye kuwa na Kajala karibu anapiga nayo story ni maamuzi yake tu Juma Lokole. Sasa mimi naingia kwa Kajala leo kwa sababu watu washaka mzee wa Juma Lokole ni wa WCB, wakishamwona pale wanajua huyu hapa tayari katumwa na
Kwa maana yake Kajala alikuwa anatakiwa akimbie.
Mwana Juma Lokole kula kona za hatari, yani akimbie. Na Juma Lokole anakwambia wamepiga story nyingi sana. Anakwambia soon itakuja kwenye kipindi chake, wameongea sana mengi kuhusiana na Kajala. Kwa hiyo tunasubiria tuje tuone ameongea naye nini. Huenda Kajala atakuwa amefunguka kweli kama kaachana na mshikaji. Tutasikia.
Huyu hapa anasema kwamba kila posti Karima Story unamtaja Diamond. Sasa amehusika nini hapo? Kwa sababu kwamba kumbe walikuwa wanaona Harmonize, kwamba kumbe walikuwa wanaona Harmonize anafaidi sana. Haya, kwa kuwa Kajala akili zake hazijatulia. Leo tutasikia anatoka na Juma Lokole.
Rafiki zake ni kama vitu akina Wema. Unajua hata kipindi kile umekosana kina Wema na Kajala, alikuwa anapenda sema mbona mimi sipendi ugomvi wa Wema na Kajala kwa sababu wote ni marafiki zangu. Nataka urafiki wenu urudi kama zamani. Unaona, kwa yule hana madhara, wote ni rafiki zake wale wote. Hana noma. Kwa hiyo yeye huko hayuko mambo ya kumtaka si kimahusiano, hapana. Sidhani. Huenda, lakini la sina hakika.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona nayakubali maneno ya Hichi Baba, mtu mmoja anawaumiza kichwa WCB nzima mpaka Wasafi Media yote kweli.
Hadi watangazaji.
Kwa manake huyu kuonekana yuko yani manake Juma Lokole kuonekana yupo na Kajala. Kwa kweli WCB imelaumiwa sana.
Anawatesa wote.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.